Kwa mtu ambao kumdhibiti na maana Simba
Mbona bwana huyu tukimwacha huyu.
kama watamwanzisha Phiri, umeelewa? Kama watamwanzisha Phiri, huo nitasema wawe nayo makini, sawa?
Makini. Sawa.
Na pila la kesho linataka kupigwa la spidi, mi Chama simhofii.
Kwa nini?
Simhofii kwa sababu mimi nikienda kwenye dabi Chama mimi simhofiagi.
Amekuwa ni yule yule.
Umeelewa vizuri? Yaani hiki kitu kwanza mtu ataniona tofauti ujue. Haniambie Chama dabi gani ka perform? Chama hajaperform dabi. Chama aliperform mechi ile kutufunga sisi nne ile, unaikumbuka ile?
Ya nne.
Ile Shishimbi ile akaika kichwa namna ile kauza. Sawa? Ile FA ile ya kwenda finali. Wakaenda finali Simba na Namungo. Umeelewa? Sijui alikopo Simba na Namungo kitu kama hiko. Ile kutufunga sisi nne ya flag anafunga goli. Ile Chama aliperform kwa sababu gani? Mechi ilikuwa ya furuku. Mechi ilikuwa imeuzwa ile. Sawa? Ile mechi waliuza watu wengi, wachezaji wengi waliuza mechi ile, kina Shishimbi, kina Jibaduli, kina Yondani, sijui kina Minimolo, sijui kina yule namba 3 Jafari Mohamed. Yani ile mechi waliuza ndani mwe nakwambia waliuza karibu yani asilimia timu nzima. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Alikuwa anacheza kwa uchungu ile mechi ambao alikuwa Toto.
Kitoto.
Ile mechi alicheza kwa uchungu. Yule mtoto anaipenda Yanga kweli. Sawa, ile mechi alicheza kwa uchungu. Kule hela tu ndo zimempeleka na hujuma ndo zimesalambatika kaenda huko. Sasa ukiniambia katika mechi zote Chama hajawahi kuonekanaga za Yanga dabi. Zote tunaomfunga sisi, aliotufunga wao haonekani.
Haonekani.
Hii mechi zina watu. Hii mechi hizi watu, yani wasiende kwa ukalili mashabiki, wasifuate majina. Mechi ya kumchunga mimi nakwambia huyo Phiri, mechi ya kumchunga huyu Kibu Denis.
Huyu mgeni wenu
Umeelewa vizuri? Mechi ya kumchunga kama Tanzania John Bocco.
wa kumchunga pia.
Chukua maneno yangu haya.
Sawa.
Haya maneno chukua.
Sawa.
Hii dabi.
Sawa.
Umeelewa? Dabi. So hii dabi. Hii dabi inachezeka nje ya uwanja hii. Umeelewa? Sasa mtu ukienda kwa majina unapotea.
Sawa.
Hii mechi wasio kuwepo na majina ndo kuwachunga.
Ndio hata
Niliokutajia John Bocco, Kibu Denis, Moses Phiri.
Moses Phiri.
Ukija kunitafuta mwingine, wakamate hao watu wakianza. Kama Moses Phiri hajaanza, wakamate huyo Kibu Denis. Wataona tu mbele kunapotoka kupaya. Watakuja kuniambia, yani watakuja kusema tu wenyewe, watacomment tu. Wataona mbele kunapotoka kupaya. Yanga kinkamata Kibu Denis, mbele wataona kunapotoka kupaya. Wakikamata Saido. Sio Chama. Mimi mechi hii Chama simpigi hesabu. Umeelewa vizuri? Hata kama nitamjunja nitamloga, lakini Chama simpigi hesabu hii mechi. Kusema kwamba yeye ndo atakuwepo pale play. Yani Chama kwa sababu gani hachezi? Simba na Yanga watu wakuachiagi mpira. Chama anataka mpira aachie. Yani Chama anataka yani ile yani aone open spaces aione hivi iko zaidi namna hii. Yani lile mpira sasa wachezaji, yani yeye mpaka anamiliki mpira anataka Chama watu msiwepo ndani karibu na yeye, yani apewe mpira kwanza. Umeelewa? Alafu maamuzi atoe mwenyewe. Sasa mpira wa Simba na Yanga hauchezeki hivyo. Mpira wa Simba na Yanga unachezeka huu battle to battle. Kwa maana mwenye uwezo ndo anaenda hapo, na mwenye kujituma na mwenye spidi na mwenye nguvu. Huu mpira huu. Yaani huu mpira mwenye nguvu, mwenye kujituma ndo huu mpira huu ndo atacheza huu.
Ndio hata.
Mwenye nguvu, mwenye kujituma, mwenye spirit siku hiyo kaamka yuko vizuri, huu ndo mpira ataucheza. Lakini ukisema nari nari, huu mpira wewe ufanyaje? Hauchezi. Kwa maana mimi watu wangu wa kuwachunga ndo hao. Na watu ambao niliowapa katika upande wa Afrika, nani Yanga Afrika kuwapa na paonyo Simba. Napa Simba hata kama hapa hawapo, lakini nitawaambia napa onyo kwa Max Nzengeli, napa onyo kwa Pacome Zouzoua, napa onyo kwa La Pulga.
Unamwita Messi Azizi, Messi Azizi.
Yule mimi Messi Azizi. Mimi namuita Messi Azizi, La Pulga.
La Pulga.
La Pulga. Yaani yule La Pulga, La Pulga mweusi kutoka Young Africans Sports Club.
Mweusi.
Unaona bwana, Tabulere ra. Unaona yule La Pulga. Ndio mimi naambia kesho yule atawahukumu.
Sawa.
Kama msumari wa bamia, wa moto, wa mkuki wa nguruwe, yule Ndio Simba sasa watajua. Yaani ile inaitwa utajua ujui, kula chuma iko. Ndio hiyo La Pulga sasa. La Pulga mweusi kutoka Yanga Africa Sports Club. Kesho anaweka goli.
Anaweka goli.
Anaweka goli.
Lazima.
Lazima, mimi nakwambia yule anapiga goli yule.
Na kule langoni
Kule langoni kwa Simba.
wakimweka nani?
Kwa Simba.
Msimu uliopita si Manula
Kwa Simba. Yaani katika sehemu umenigusia. Mimi nawaambia kitu kimoja tu. Hii mechi wakimweka Salim Salim sisi tunafunga tatu.
Ah, wewe. Watu wanasema kwamba wanamwamini wamecheza mechi kubwa.
Nisikilize leo sasa. Si wanampaga yule, wanampaga vitu anaweka kwenye glove. Salim Salim wanampaga ilisi wanamwekea kwenye glove zake zile. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Anawekwa mule.
Sawa.
Wanaweka maana kuna uchawi mmoja wanawekaga mule. Nani vidude vya kiume. Wanawekaga mule. Pa pa anavalishwa hivi. Umeelewa vizuri? Sasa tumeshapatia dawa msimu huu. Kesho wasimuweke huyo Salim Salim.
Kwa nini?
Anapigwa tatu.
Anapigwa tatu.
Anapigwa tatu. Kesho kitaka usalama. Usalama. Mimi ninakwambia watu wengi humu watakomenta tunaona mimi kama siko sawa sawa. Wamweke Ayubu. Wamweke Ayubu mweupe wa Mikumi hapo. Mimi nakwambia umweke Ayubu. Unaona hii mechi ya kesho hii. Wewe mtangazaji itakuwa unielewi hata tunachokiongea hapo utaona mzee wa Kilinge leo umeamua yani mimi nimeenda kwenye nujumu zangu.
Ah, mimi nimekuelewa kwa mara nyingine. Sawa.
Akikaa Salim Salim tunapiga tatu. Akikaa Salim Salim.
Ila kwa usalama Simba Ayubu.
Kwa usalama Simba wamweke Ayubu kwa sababu jina la Ayubu hili kwenye nujumu yani limeniuzi, yani limelitafuta sababu yani neno la herufi moja klabu sijui nini alikai vizuri. Umeelewa vizuri? Sasa huyu Salim Salim. Salim Salim. Tatu. Tatu mimi nakwambia yani wasimweke.
Tatu. Wakijichanganya kumweka Hussein Abeli.
Wakimweka Hussein Abeli wanakula 4-1.
Bwana.
4-1.
Magolikipa watano.
Sasa huyo ukimweka mwingine si ndo 10. Yaani katika Kibondo mimi nataka niwaambie jambo moja tu. Mpira wa kesho, mpira wa kesho mimi nataka niwaambie jambo moja.
Sawa.
Yaani mimi nataka niwaambie ile tabule ra. Yaani mimi ninawaambia wasiende uwanjani. Hii video hii watumieni mashabiki wa Simba.
Sawa.
Wasiende uwanjani. Sisi wa Yanga tumevaa jezi mapema. Mimi nilikwambia nitavaa jezi mpaka wiki yani inaisha. Mpaka wiki inaisha. Hii ukiona jezi nyeusi mtego.
Tego.
Ukiona hii haya hii Mwarabu mwenyewe anaijua huu mtego.
Tego.
Umeelewa vizuri? Kwa maana yake kesho mimi ninawasihi mashabiki wa Simba wenye akili zao fanya kazi.
Mgongo wao
Kama wana uvumilivu. Maana kuna unaweza ukawa na akili lakini usio mvumilivu. Wasiende uwanjani. Hawa sio wamevumilivu, wasiende uwanjani. Mechi ya kesho Simba anakufa. Mechi ya kesho Simba anakufa. Mimi natabiri na nimeshaweka tayari. Sawa eh? Nimeshaweka sawa. Mechi ya kesho Simba anakufa. Mechi ya kesho narudia tena Simba anakufa. Narudia tena mechi ya kesho Simba anakufa. Kifo cha roho mbaya. Yaani Simba kifo cha roho mbaya.
Rumba.
Hatuwezi sisi tukagombea tunzo nani bora, timu bora, alafu hataje tubabaishe huyu mtoto mdogo huyu Makande aliyotoka ubavuni huyu. Huyu mbao ambaye aliyovuka baba, yani mtoto ambaye tumemlea wenyewe kwenye najmu ambayo tunajua tumemlealeaje. Alafu leo hajatubabaishe sisi wenyewe. Yaani ametokea mbavu ya mbavu yangu, ubavu wa mbavu yangu mmoja.
Wanakuletea jeuri.
Alafu anilete jeuri. Mimi sio mkamata. Wamerudisha kamati, wamejipanga kwenye kamati, wanaua sijui watu, wanataka pumbu za paka, wanasaka sijui maiti mbovu, wanasaka maiti mpya. Simba kesho lazima akae. Ametaka atakaa, asitaka atakaa.
Sawa.
Kwa dhuluma yake hiyo hiyo anayedhulumu hiyo. Simba mimi kesho namkalisha kilio cha bei mbaya. Yaani namkalisha kilio cha bei mbaya. Hata kama wameenda kuchukua mwaka 92,000 mtu aliyokufa, kaburi wamelipata Kilwa Masoko. Hilo mimi nakwambia hiyo data mimi nakupeni hizo.
Sawa.
Kaburi wamelipata Kilwa Masoko, mtu aliyokufa mwaka miaka 2200 wamelipata Kilwa Masoko, wameenda kufukua, wamenunua hilo kaburi hilo kwa milioni 6. Wamefukua hapo, wamechukua mifupa mitatu tu. Umeelewa bwana? Mfupa waliochukua wa kulia na mguu wa kulia na wa mgongo, wameondoka nao, wameenda kuwachanja wachezaji wao.
Sawa.
Sasa mimi nakwambia vipi? Hao hata kama wameenda kufukua huko maiti, sawa, laana itarudia wao wenyewe.
Sawa.
Mpaka sasa hivi ujue mimi nimesikia kuna mtu mmoja tu kafa, kuna mtu mmoja amekufa hajatangaza, na mimi sisemi. Umeelewa vizuri? Kama wanataka wagomboe magoli haya magoli wagomboe Simba, waza kufa kiume.
Haya, ana afe kiongozi mmoja pale. Yaani wakitaka yani wategue mtego wa mzee wa Kilinge, afe kiongozi mmoja ndo magoli watafuta. Lakini kama kiongozi wao wataenda uwanjani wazima, wanaenda kuchapika. Mimi nakwambia si, yani hakuna cha matawi yao kuungana, hakuna cha kutafuta sijui hiyo kamati leo rudi kina nani kina nani sijui na nani sijui yani hakuna.
Sawa.
Hata kama amesafiri ameenda Kilwa kuchukua hiyo maiti mifupa hiyo, umeelewa vizuri? Hata kama wanasaka pumbuza nyani, umeelewa? Amake kuna uchawi mbaya pumbuza nyani. Umeelewa vizuri? Yaani mimi ndo nakwambia hivyo.
Sawa.
Alafu ule uchawi pumbuza nyani unakuwa mweusi amuonani.
Amuonani.
Yaani ule uchawi ule ukikoroganya koroganya ule. Umeelewa vizuri? Nyani si mweusi, mwekundu sehemu moja tu, makalio yake ndo mekundu. Lakini mimi nakwambia hivyo. Yaani uwezi yani uchawi ule wakiogeshwa ule wakichanganya changanya na mambo yao tawile tawile. Umeelewa vizuri? Wachezaji ndani amuonani.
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 Kila mkipiga muone.
Yaani kile mkipiga, yani unamuona kama huyu hapa, yani unamuona huyu Aziz Ki. Yaani unampa kumbe Aziz Ki unamsukia yuko huku.
Ukipiga
Unasikia shabiki ule mpumbavu nini? Bwana pia anapiga kule kwa peke yake. Uchawi wa nyani huo, pumbu za nyani. Umeelewa vizuri? Lakini huo mzee wa Kilinge tushozibiti. Yaani mshozibiti, nishoweka ile, nishochukua namna hii. Yaani mzee mimi kesho kaniambia nenda uwanjani. Mechi zingine sana naambiaga mimi usiende uwanjani, tusaidiane.
Lakini kesho kakuruhusu.
Kesho niko uwanjani saa 12 tu asubuhi. Saa 12 tu asubuhi namwagia upupu pale.
Na mageti yanafunguliwa saa 4.
Kabla Simba hajaja namwagia upupu mimi kwanza. Yaani namwagia upupu mimi nafika mapema namwagia upupu ili akili kwanza iwakae vizuri.
Sawa. Sawa.
Sasa kwa maana mimi ukiniuliza au tukienda, mimi napa ushauri mashabiki wenzangu ambao wapenzi wa Simba, wanachama, wazee wa kufa kiume, wasiende uwanjani kesho. Nawapa onyo goli 2 kwenda juu kesho. Na huyo mtu wao ambao walitegemea Kibudai Kibuda, mimi ninakwambia Tabulele ra, Tabulele ra. Yaani mimi nakwambia mwandishi, yani haya shida napata.
Shukrani sana. Yes, bana mtazamaji wa NasoTv, tulikuwepo tukizungumza mengi zaidi ya kimichezo tukiwa na one of the best shabiki kindakindaki wa Young Africans ni mzee wa Kilinge. Tumeweza kupita katika nyanja mbalimbali tukianzia kuanzia kwenye hamasa, lakini pia na mechi ya kesho anaitazamaje, lakini pia na katika wachezaji ambao wao wanahofia ndani ya Simba na tumeweza kumtaja. Yapi maoni yako mara baada ya hichi ambacho ameweza kukizungumza, lakini pia kubwa zaidi ameweza kutoa mtazamo wake wa refa ambaye amechaguliwa kwenda kuamua kesho mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana ni Ahmed Arajiga akisaidiana na waamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko ambao wanakwenda kuchezesha mechi hiyo ya kesho. Je, ni Simba au Young Africans na alama 5 sema dakika 90 ndiye mhukumu na Pilato katika mechi ya kesho ni katika dimba la Stade Benjamin Mkapa Novemba 5 majira ya jioni pale Benjamin Mkapa. Mimi naitwa mwana michezo wako leo hata Super Defender Reporter NasoTv Official Moto Msanoaje. Kule Instagram nenda napatikana jina moja la Official Moto Msano, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter nenda kote huko tunapatikana jina moja la Mashuchu_TV. Lakini behind the camera alikuwa akikupa picha ngapo ni Edgar Edgar wala afa minkum.